Guys, ukiziangalia hizi sura, I'm pretty sure utakuwa umekutana nazo pale Digital. Tumewahi kufanya interviews, hawa ni dancers na boom, leo nimekutana nao hapa warehouse kwenye usiku wa Access. Yo, mambo vipi?
Yeah, it's good.
Huyu ni mrefu lakini mambo.
Poa.
Mambo vipi?
Poa kama kawa.
Yes, leo mpo katika usiku wa Access. Natamani kujua ni nini exactly ambacho kimewaleta hapa. Tumezoea kuwaona kwenye social medias na mnafanya vizuri sana. You guys are famous kule TikTok. Vipi leo ni kitu gani ambacho kimewaleta hapa warehouse kwenye usiku wa Access?
Kwenye huu usiku wa Access leo ni siku ya tatu, lakini tulikuwepo toka day 2, day 1. Kwa jana tulienjoy na Christian Bella, Show Majozi. Kwa today we are just here to see ambacho amekiandaa Marioo, kwa sababu pia na sisi ni dancers. Tunajua kabisa alipo Marioo kuna dancers wako behind. So we are here just to see what is going on here.
Wakati Access wanakuja Tanzania, pengine na nyinyi as I said ni watu ambao mnafanya vizuri sana dancers, lakini pia mna vitu vyenu ambavyo mnatamani kuonyesha kwa jamii, especially masuala ya sanaa. Hamkuweza kujaribu maybe ku communicate nao kuona jinsi gani pia mnaweza mkapata chance ya kuonyesha vitu kama hivi?
Ya, tujaribu ila vitu fulani ambavyo washa arrange kweli, kwa ni ngumu si kupewa chance. Ya, labda ile upate connection, kuna mtu pale, vijana wajua, tuwape nafasi. Ila tunajaribu kupambania nafasi. Tukipata tuonyesha vitu vyetu.
Sawa sawa. Pengine hii ni kipindi cha pili inafanyika, ilifanyika mwaka jana na leo ni mara ya pili inafanyika. So next time, maybe next year itafanyika tena. Ni kitu gani ambacho utatamani Access wafanye kwa watu kama nyinyi ambao mnatamani kuparticipate lakini mnashindwa?
Kwanza mimi ningeomba kwamba wangetoa nafasi kwa vijana ambao kama sisi ambao tunajitafuta, ingekuwa vizuri sana kwa sababu vijana kama sisi tunatafuta opportunity kama hizi. Tuko mtaani na tuna vipaji vikubwa sana. Ya basi ningekuwa naomba waweke opportunity iwe kubwa kidogo na kwa watu underground, sio kwa watu wakubwa tu. Na si underground tuweze kujitafuta na kujipata pia.
Sawa sawa. BASATA wanakuangalia this time na I'm pretty sure umemwona pale Mr. Mkama akiwa anaongea vitu vingi sana, I mean Mapana akiwa anaongea vitu vingi sana, na sasa hivi amesema yupo kwenye kuiboresha zaidi mziki wa Tanzania. Pengine mnaishauri nini BASATA ambao wanaoangalia this time?
Kitu kikubwa ambacho mimi naishauri BASATA ni kuendelea kuhimiza na kuaminisha wasanii wadogo kwamba tunaweza tukafanya, lakini pia ili tutoke kwenye stage ya kuwa wadogo kuwa wakubwa ni lazima tupite BASATA. Hilo ni jukumu la BASATA. Naendelea kuwashauri kwamba endelee kuhimiza na kuwatufanya sisi wasanii wadogo tusiogope BASATA, tuwe karibu na BASATA kwa sababu mwenyewe I was shocked to see na kiongozi wa BASATA yuko hapa usiku wa leo. Kwa hiyo naona kabisa ni kiasi gani BASATA hapo karibu na sisi. Thank you so much BASATA, na wazidi kutusupport sisi wasanii hususan katika burudani ndogo ndogo kama hizi. We are really understand how meaning it is wanapokuwa wapo karibu na sisi usiku kama leo. So thank you so much BASATA, endeleeni kusupport, msichoke. Tanzania ina vipaji. The reason why we are here hatujulikani, lakini tunaamini kupitia BASATA we can make it.
Sawa sawa, naomba tumalizie na ile vibe letu, tumalize tufunge.
Yeah, sisi ni mabingwa wa challenge. Tunapenda kuwakumbusha kwamba siku ile tulianza na A na good feeling I want to speak na kuanza na ile A, au sio? So 1 2 3, let's go, say A. Mwenzenu unaipenda sana A digital B.
E, big, a big, a big, a bab, a big, a bab, a big, a bab. Say C.
Simba anakula sabaki za nene la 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 gade gade eh.
Oh my God.
Mwenyewe E, malizia E.
Let me see you next time, guys.